Kutoka Voi.
Na washikadau wa utalii katika kaunti ya Taita Taveta wakishirikiana na ubalozi wa Uganda katika ofisi yao ya Mombasa wanaendelea na matayarisho ya mipangilio ya jinsi ambavyo ziara ya kitalii ya wa Uganda katika mwezi wa Oktoba katika kaunti za Pwani itakavyofanikiwa, na sasa tupata kauli ya kusikia wageni hao.
On the dates as the 22nd to 26th, we shall be having Ugandan tourism stakeholders doing a farm trip at the Kenya coast in the four coastal counties of Mombasa, Kwale, Kilifi, and here in Taita Taveta. So that will run from the 22nd to the 26th. Then on 25th, we have a golf tournament at Vipingo Ridge in Kilifi County. Thereafter, we shall have a farm trip to Uganda from the 29th of October to the 9th of November. So we've been here sharing this information with the stakeholders in Taita Taveta.
We are hoping to host the Ugandans in Taita Taveta so that in return they can also sell us back in Uganda so that we can have a win-win situation.
We've got a very scenic places for excursions and many others. So we really thank God that all the stakeholders are in support of this.
Naam, na hivyo ndivyo mambo yalivyo katika kaunti ya Taita Taveta hivi sasa, ambapo ni mipangilio tu ya ziara hiyo ya kitalii ambapo itakuwa inahusisha wa Uganda watakuwa wanazuru kaunti za Pwani katika swala zima la kuimarisha uchumi, utalii na pia kuuza sera, swala zima la utamaduni ya mataifa haya mawili. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.